Kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Bashir Saleh Lusendela. Yeah.
Na leo ni siku ya hitma ya marehemu mdogo wako Hawa almaarufu kama Karina. Kwanza siku yenyewe ikoje kwa upande wako na familia?
Siku hii bana ya leo ni siku ngumu kidogo kwa sababu leo tunahitimisha siku 40 za marehemu Hawa. Alafu sasa mama naye tangu juzi yuko hospitali ya ICU, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo ni siku kidogo iko tough kwa familia.
Mama naye anaumwa.
Yeah, yuko anaumwa sana. Anaumwa sana tangu juzi. Nimpeleka hospitali ya Ibrahim Haji pale. Na hayuko sawa sawa. Kwa hiyo namwambia dua.
Pole sana. Na bi mkubwa anasumbuliwa na nini haswa?
Mama bana maradhi yake yale yale, anakuwaga na pressure na sukari. Sasa juzi tumemkuta na shida ya ini kama limejaa sio mafuta, daktari alipotuambia. Moyo umekuwa mkubwa sana. Figo kama zimeanza kuleta shida. Alafu umempima juzi umekuta pia wanasema kwenye kifua kama kapata pneumonia. Yeah. Kwa hiyo yuko tight. Kaja nimekaa naye mpaka saa 7 usiku. Haikuwa hawezi kuongea, unamsimama na kutizama tu hivi kazubaa. Ila asubuhi nimeenda kumtizama saa 12 kidogo nimepata hope. Yeah, kidogo nimepata hope. Kwa hiyo tuendelea kumwombea.
Na vipi asubuhi ulivyoenda kumtazama, ulipata bahati labda kuzungumza naye kidogo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea nyumbani ya hitma ya mwanae Karina?
Uzuri ratiba anaifahamu. Kwa hiyo sikutaka kumuongesha, hawezi kuongea, ukimuita tu mama sangia kuangalia tu hivi, mama unajisikiaje, unanifahamu mimi, anaweza kafaa tu hivi au anakutizama. Kwa hiyo hayuko sawa. Hayuko sawa sawa.
Poleni sana.
Asante sana.
Na leo ni siku ya hitma ya marehemu mdogo wako Hawa. Neno lako kwanza ni lipi, lakini pia kama familia siku kama ya leo imekaje kwa upande wenu, kama hivi ambavyo umesema tayari mama naye yuko hospitali na vitu kama hivyo?
Neno langu leo tuna majonzi tu kidogo, tunamkumbuka marehemu na pia tunamwombea sana dua mama. Sasa mama sio anaumwa sana kwa sababu anamwaza sana mtoto wake, kwa sababu alikuwa rafiki yake sana, hatujui. Sina mengi ya kusema, tunafanya tu maombi kwa Mwenyezi Mungu sasa.
Pole sana. Kumbukizi gani nzuri ambayo inakufanya usimsahau marehemu mdogo wako? Unaweza kutusimulia hapa, labda kipindi kile ambapo msiba umetokea ulishindwa kuzungumza kwa sababu ya pressure, jinsi ambavyo hali ilivyokuwepo hapa nyumbani na wewe ndio ukizingatia kaka mkubwa na vitu kama hivyo. Unaweza kutupitisha kwenye kumbukizi nzuri ya marehemu Karina?
Marehemu Karina alikuwa ni rafiki yangu sana Hawa. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa mpambanaji na alikuwa anapenda sana watoto, yani watoto wangu alikuwa anawapenda sana, na alikuwa ni mwangalizi mzuri sana wa mama. Ya, kwa sababu hata leo jana usiku kwa hospitali, leo nambadilisha badilisha mama nguo. Nilimkumbuka sana Hawa, nikasema da, hii ilikuwa pati ya Hawa, angekuwepo hapa Hawa ilikuwa ni pati yake kabisa. Sisi watu wa kiume. Ya, lakini uzuri pia na ndugu zake wamekaa naye, tumelala naye pale. Kienda bana, nyinyi tokeni watu wa kiume bana, hebu tokeni tuachie sisi kwa tunashukuru Mungu. Ila nilikuwa nasema muda wote, Hawa angekuwepo alikuwa ni mwangalizi mzuri sana wa mama. Ya, ndio hivyo.
Pole sana.
Asante sana.
Tuko pamoja kaka.
Okay.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.